Ina vikwazo vingi.
Ni kweli.
Ah, sawa.
Basi tuombe.
Tuombe. Baba, tunakushukuru. Nakushukuru kwa maana umejibu maombi yangu, umejibu tena kwa haraka zaidi, kwa sababu niliomba shemeji aondoke, maana nilikuwa nashindwa hata kumkisi dada yake sebuleni, kwa sababu kila saa shemeji ameganda tu hapa, amekaa kaa kila saa saa. Lakini pia ninakushukuru kwa sababu ameondoka sasa, na mimi na uhuru wa kuangalia channel za TV ambazo ninataka, maana channel nilikuwa naangalia yeye na nikiwa nikikataa mke wangu chumbani anaenda kunisema kwamba namnyanyasa mdogo wake. Lakini leo litukuzwe na kushukuriwa kwa sababu anaondoka na chapa lapa. Niseme asante, nisiwe na maneno mengi zaidi ya kwamba umpeleke awahi kufika, ila kiu ya kurudi tena hapa isiwepo. Tubaki na mke wangu tuishi vizuri kwenye maisha ya kustarehe kabisa. Tunamwombea na kumbariki na kumtunza, na tumemfungashia vitisheti ambavyo nilikuwa navaa mimi, naye akavae huko, akajifanya sasa amevinunua, akawa watu umpe neema ya kumuumbua, zikaonekana kwamba ni t-shirt za shemeji yake, ikaonekana kwamba nimefanya kitu kwenye ukoo wao, sio ije ikaonekana kwamba t-shirt alinunua. Muumbue, muumbue, muumbue. Nasema asante kwa sababu hata t-shirt naye akimaliza kuvaa atavaa hata baba mkwe. Asante kwa maana familia inaenda kufurahi sasa. Ninakushukuru, ninakutukuza. Tuseme amen. Sawa.
Nami naomba niombe kidogo, maanake safari ni ndefu.
Kweli dada.
Tufunge macho. Baba, naomba umsamehe mume wangu, maana hajui alisemalo.
Amen.
Kuhusiana na swala la kumnyanyasa mdogo wangu, ni kweli mdogo wangu amenyanyasika, lakini ni mtu mwenye moyo wa uvumilivu, kavumilia mengi. Mwanaume anagubu, mwanaume anakupa kitu kwa kusimanga, mwanaume anamletea sheria ambazo ni za kwetu sisi wenyewe, lakini anamletea hadi mdogo wangu.
Amen. Amen.
Amevumilia, na naomba umpe moyo wa uvumilivu huko anakoenda, awe na kifua, asije akawasimulia wazazi wangu, maana akiwasimulia kiukweli hapa sijui itakuwaje.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu naomba umlinde mdogo wangu. Amen.
Sasa na mimi niombe mhusika mkuu wa hii safari.
Mdogo wangu.
Baba, asante sana kwa kunifanya nimeondoka nikiwa salama kwenye hii familia. Hilo ni jambo la kukushukuru sana. Ila swala la kurudi tena hapo kwa shemeji yangu ni wewe ndo unalijua moyoni mwangu. Asante sana baba. Wewe umeona fedha niliyopewa ya roho mbaya kabisa, ile ukiona iko fixed kiasi cha kwamba ninaposafiri mimi nikipata majanga yoyote natembea kwa mguu. Kwa hapa ni dili kumwombea tu pia na nili dereva wangu na gari nitakayopanda, maana sina hela.